Hii ni mida ya paper number 1 sasa. Mwenye hiki kiti ni Vido Vidox.
Ladha halisi kwenye kimiminika chenye msisimko murua, zao la ardhi ya nyumbani, kuburudisha hisia zako. Tanzanite Royal Gin.
Yes sir.
Yes, page 1.
Page 1.
Kwenye page 1 leo bana tuna sakata lile ambalo tulilifanya mwaka jana.
Yeah.
Utakumbuka ya kwamba mwaka jana tulimhoji producer
Mm.
Bacteria kutokea pale Tanga.
Bacteria. No.
Okay.
Na hii ni baada ya kuja S2kizzy mtandaoni na kuonesha kwamba Bacteria alikuwa anahitaji msaada, yeye akawa kwanza kumtembelea na baadaye Diamond akajitolea fedha ambazo zilionekana nafikiri ni kama milioni 30 na zaidi hivi kwa hela ya kibongobongo ambayo alitakiwa kupatiwa kwa ajili ya matibabu.
Mm. Mm.
Okay.
Sasa leo hii nimekuja nimepewa taarifa nyingine mpya tofauti, kwa sababu mwaka jana baada ya kuifanya ile interview ambayo tulifanyia pale Tanga, nilikuja pia nikatafuta, nikaja nikafanya follow up ya kujua amefikia wapi.
Yeah.
Mm.
So kuelekea ile Disemba alikuwa tayari anafuatilia pasipoti.
Mm.
Kuelekea ile Oktoba alikuwa anatafuta pasipoti, alikuwa anafanya kutafuta hati ya kusafiria na vitu vingine kwa sababu hakuwa navyo.
Mm.
Lakini akanijibu dalili ziko nzuri, kwa anaweza akafanikiwa kwa namna yote.
Mm.
Oktoba ikashindikanika kutokana na yale yaliyotokea. Ukaja mwezi Novemba hakuenda kusafiri. Mwezi Disemba pia hakusafiri. Januari pia hakusafiri. Februari ambayo imeisha juzi pia hakusafiri.
Mm.
Sasa yuko mmoja wa viongozi wa chama cha wazalishaji na waandishi wa muziki Tanzania, wanafahamika kama Producers and Composers Association, ambaye huyu ni msemaji kwenye hiki chama.
Mm. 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 Mm.
Amenipa taarifa nyingine mpya kuhusiana na hilo sakata.
Mhm.
Ikoje kwamba fedha hazikutoka au nini kimetokea? Bwana Solomon, karibu.
Mimi naitwa Solomon Wamba, ni mmiliki wa studios za Empty Souls Production, lakini pia ni assistant spokesman wa TPCA, yani chama cha maproducer na composer Tanzania.
Ndio.
Kwa kuna hiyo procedure ambayo tulikuwa tumeiandaa, nadhani imekuwa kama miaka miwili mitatu hivi.
Okay.
Producer anaitwa Bakteria toka Tanga alipata matatizo na nadhani ulishai kumhoji hata wewe, nadhani sio mgeni kwako kama nimekosea au yeah.
Ndio. Ndio.
So kilichofanyika, bahati nzuri na sisi tuna chama chetu cha maproducer, tulijaribu kupush kwenye social media platform zetu na nini, kwenye magroup yetu na taasisi yetu, lakini bahati nzuri kwenye hicho chama wako maproducer wengi pamoja na producer S2kizzy.
Okay.
Sasa ya producer S2kizzy nakumbuka alifanikiwa kuenda kumuona yeye binafsi kama yeye, na nashukuru Mungu akampelekea mahitaji muhimu, na bahati nzuri msanii ambaye anafanya naye kazi, I mean Diamond Platnumz, akaahidi ni kuja kuona nami kwenye social media, na mwisho wa siku nikatoa taarifa kwamba aliahidi kumsaidia kulipia matibabu yake India. So mpaka kilichofikia ni kwamba walinitafuta kwa sababu mimi nilikuwa ndio na arrange hizo issue nzima za kwenda India kwa ajili ya kufanya matibabu, na wakataka invoice nikatumia, na nadhani S2kizzy alimpatia Diamond, na Diamond akatoa kiasi cha fedha ambacho ni kwa ajili ya matibabu.
Okay.
So baada ya hapo nadhani issue nzima tulipanga, nadhani Mungu akipenda ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 12 kwenye mwisho wa mwezi, yani tarehe 28 hivi 29, yeye huyu Bakteria itakuwa safiri sasa na baba yake waende huko. Kwa hiyo the issue iko ni kwamba hakuwa na passport, na vile vile baadaye passport akatafuta, nadhani akapata, na alipopata mimi nimuhimiza pia apate account ya dola, kwa sababu zile pesa anavyoenda kutibiwa India bora ziingie katika currency ya dola ili aweze kuwa na anajihudumia mwenyewe, kwa sababu hatuwezi kumpatia baba yake au mtu mwingine wakati yeye ndio mhusika, inabidi yeye ndio aingizie kwenye akaunti yake, alafu hiyo kadi atakuwa anampa baba yake au anamsaidia kulipia matibabu.
Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo nadhani so far mimi kwa upande wangu niliishia hapo, na baada ya hapo nadhani mambo yakaingiliana yale ya uchaguzi na nini, so from there sijui kilichotokea, lakini nadhani procedure so far ilishia hapo.
Okay, tumeona mpaka leo pako kimya. Sasa ni jambo litakuwa limefeli ni kwenye upande wa fedha ama kuna mahitaji mengine mlikuwa mnahitaji? Kwa sababu kama mliweza kufikia uwezo wa kupata pasipoti na vitu vingine, kwa nini tunaona mpaka leo hii bado hajaweza kwenda nje?
Sasa unajua kwa sababu umenipigia ghafla na mimi nilikuwa sijajiandaa na sijafanya ufuatiliaji, lakini nakumbuka mara mwisho niliongea na S2kizzy ilikuwa ni miezi hiyo hiyo ya mwezi wa 12 kuja wa kwanza, kwamba nilimintroduce kwa agent ambaye ndio agent wa hiyo hospital ya BLK Mark ambayo iko New Delhi.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo wakafanya mazungumzo na yule bwana akasema akiwa tayari, yeye yuko tayari yule bwana kulipia hata hiyo visa kwa ajili ya Bakteria na baba yake waende. Kwa hiyo niliacha kwenye mazungumzo hayo na yeye nikamwambia, so from there sasa unajua mtu naye kumtafuta mara kwa mara na ama sawa unajua ni ya msaada, somehow inakuwa kama kero. Unajua unaweza ukamtafuta mtu mara nyingi afu baadaye, na mimi ni mtu mzima pia na kazi zangu nyingi, so mimi niliishia hapo, na mara nyingi namtumia pia text kumtua. Kama juzi hapa naona hata kuna Dudubaya akaenda kutibiwa tena the same hospital. Kwa hiyo huwa nikiona namkumbuka ndugu yangu, kuona namtafuta, lakini sasa unajua kibinadamu na majukumu huwezi kujua.
Yeah.
Na kama nilivyosema, hili swala ni la msaada. Mtu kishatoa pesa, kishatoa ahadi, it means kwamba kumpush tena mtu aliyotoa msaada inakuwa kama namkosea nidhamu. Kwa hiyo sometimes najaribu sana kwenda slowly, namtafuta, nikimpata tunaongea, asipo respond, yani inabidi ukae kimya.
So, sawa sawa. Hapo mnasema unamtafuta, ni unamtafuta S2kizzy mwenyewe ama mgonjwa?
No, mgonjwa na huwa naongea naye hata ilipopita wiki huwa ananipigia kwamba bro, umefikia wapi? Kwa sababu mimi ndio link yake kubwa sana kuhusiana na swala zima la yeye kwenda.
Kuna taratibu zozote ndani ya chama mmezijaribu kuzifuata, kufuatilia, kumcheki labda S2kizzy au kumbishia hodi Diamond mwenyewe kufahamu ili kuweza kumsaidia mgonjwa?
Nilimhusisha mwenyekiti wetu P-Funk Majani, aliandika barua kipindi kile kwenda kwa waziri, nadhani alikuwa ni Mwana FA, ili waweze kumsaidia Bakteria kwenda kwenye matibabu. Wakati na process ndio sisi tuliishia hapo, ndio ikatokezea S2kizzy akapata hii offer ya Diamond Platnumz.
Oh, kwa kifupi nyinyi ndo mlilianza hili jambo.
Kwa hiyo ilipopatikana hii sasa,
Kwa kifupi nyinyi ndo mlilianza hili jambo, ndo S2kizzy akaliona na akaweza kulibeba.
akaliona kwa sababu yuko kwenye chama chetu cha maproducer na tuna group letu la social media la WhatsApp. Kwa hiyo.
Umemsikia Bwana Solomon, wewe
Yeah.
Nimesikia.
msemaji wa hicho chama cha hao producers. Sasa nikasema hebu kwanza nimtafute S2kizzy.
Kwa kweli.
Imefikia wapi? Mbona kama jambo limechukua muda mrefu sana?
Yeah.
Nadhani anasafiri mwezi huu.
Mwezi huu hapa wa tatu. Okay, process za visa na vitu vingine vyote tayari.
Kila kitu kiko sawa.
Ile fedha ni mlimuingizia mwenyewe binafsi ama iko chini yenu ama iko chini ya Diamond?
Haiko chini yetu, lakini pia anajua kila kitu. Nawasiliana naye kila siku.
Okay.
Ndio.
Kwa hamna update yote ya kuambia Tanzania so far mmefikia wapi?
Hatujaambia bado. Tutawaambia, lakini tunataka tuambie akishakuwa ameenda. Unajua tena. Akishakuwa ameenda. Nadhani anaenda sijui wiki ijayo, sijui nadhani.
Wiki ijayo. Okay. Na kwa sasa hivi yuko hapa Dar es Salaam ama yuko Tanga?
Yeah. Yuko Tanga bado.
Oh.
Hapa yuko Tanga, mimi nawasiliana naye fanya mambo ya kujua gharama kule za kukaa, fanya nini, pia mtu ambaye alikuwa anaenda naye na nini, kila kitu. Kwa alikuwa anafanya calculations za kila kitu ili akifika, sababu anapoenda nadhani ndipo alipoenda Dudu Baya.
Okay.
Kwa kuna jamaa ambaye tunawasiliana naye ni wa kule.
Okay, sawa sawa. Na hizi processes za fedha zinatosha kwa sababu umesema kuna gharama nyingine.
Ikihitajika labda kama itaongezeka emergency, lakini mpaka sasa hivi kwa gharama tulizopiga inaweza, yani kwa matibabu inatosha.
Safi.
Sijajua kama labda itatokea, ikitokea emergency labda, lakini sidhani kama itakuwa ni hela nyingi.
Umemsikia S2kizzy eh?
Yeah.
Kaidi ya kwamba wanazungumza na wako kwenye process za kuhakikisha kwamba
Wanampeleka.
wanampeleka India.
Yes.
Nikamtafuta na mgonjwa. Nikasema nisikie vyote vitu vinawiana.
Yeah.
Yeah.
Kwa majibu mafupi tu mgonjwa aliniambia ni kwamba walichat siku 4 kabla, na alivyomcheki kumwambia bana, nimeona ile hospitali ambayo nilitakiwa mimi kwenda, mbona kuna msanii mwingine ameenda na ametibiwa. Kwa hiyo tunafanyaje? Akamwambia na kupambania, nafikiri kuanzia wiki ijayo nitakuwa na majibu ya wewe kwenda. Ikiwezekana safari yako itakuwa imeshaiva wewe kwenda.
Okay.
So nasubiri, sitachoka na lengo ni zuri tu.
Utauliza tena.
Sina nawafuatilia sana, ni kazi yangu.
Bana basi sawa.
All the best kwa Bakteria bana.
Haina noma.
Mungu amsaidie na atakapoenda arudi salama pia.
Yeah.
Sawa. Hilo ni pepa la kwanza kwenye countdown ya Amplify. Endelea kuikumbatia Clouds. Tuko tu hapa bado na wewe mpaka 12 jioni, ha?
Oh yeah.
Sawa.